Nimekuja hapa kwa kukuheshimu wewe shangazi, la sivyo ningemfanya ninachojua mimi Datu. Nadhani unifahamu. Mwambie Datu sitaki mazoea na mume wangu, aachane na mume wangu. Ina maana yeye walini hapa kiasi kwamba aanze kutembea na mume wangu mimi? Hajaona vijana wengine huko mtaani mpaka amuone mume wangu?
Shusha pressure. Datu mwanangu mimi na wewe mwanangu mimi. Alafu isitoshe mimi na wewe tushazoeana hapa mtaani. Kwa nini Datu anafanya hivi? Alafu Datu mbona kama ana mume wake? Datu ana mumewe. Kwa nini afanye mambo kama hayo? Sawa, mimi mwanangu nitalifanyia kazi hilo swala. Haina shida.
Nimeletewa ushahidi uliokamilika, anatembea na mume wangu. Mwambie mwanao, shangazi, mwambie mwanao. Huyu tena na tena hapa kwa ajili ya kulalamikia hiyo kesi.
Wewe Duli. Ah, ndugu yangu muda wote ndani unafanya nini? Hata kama kuoga bana, kuoga design gani babu? Uoga jua wanawake huo. Toka bana, njoo bana.
Nani?
Njoo asi nani vipi? Toka nje muone ndio ulize nani?
Ndugu yangu, kelele zote hizo mtu nimekaa ndani na mawazo yangu, kumbe wewe.
Sasa ndugu yangu una mawazo gani jua kali na mkaa kwanza chini bana tuongee bana.
Sasa kama jua gani unashindwa kutulia kwako?
Duli tena mimi kuniambia hivyo mwana kingoi tena mwana wa faida tena.
Wewe Kingoi, nisikize. Mimi nina mambo yangu mengi kichwani yananichanganya. Baadaye tutaonana.
Duli mzee njoo bana tuongee bana. Njoo kaka, kuna kitu nataka nikwambie Duli.
Wewe hapo unaniambia ujinga sasa.
Vipi lakini?
Mimi kuna mambo mengi yananichanganya. Nimekaa ndani nimepumzika. Wewe naye unakuja sasa hizi mchana wote huu.
Sasa unakaaje ndani? Una mawazo? Una kitu gani? Maisha yasoka ndani babu. Unakaaje ndani? Wewe umechanganyikiwa hivi una mawazo. Je, kitu ambacho nimekuja nacho nikikwambia itakuwaje? Sio utaenda kulala? Sikiza Duli mwangu nikwambie. Unajua katika maisha haya hata kama binadamu hatuna kazi, lazima kazi tujipe wenyewe. Nadhani wewe mwenyewe unajua. Sasa Duli poa, tuachane naye. Una moyo? Una moyo?
Moyo. Moyo nao ndio.
We mwanaume kamanda jeshi, ndio ninapokubali hapo.
Kingoi, msema una habari gani? Mbona unachanga maneno mengi? Unajua uishi maneno.
Sasa ndio nataka
Ongea, umekuja na habari gani niambie.
sasa sikiliza sasa Duli. Acha papa, acha nikwambie. Unajua bwana mke wako.
Kiongo fanya.
Ndio tunarudi sasa pale kwenye moyo sasa. Sasa bwana mke wako, mimi juzi wakati natoka hivi sokoni naelekea nyumbani. Sasa sikuamini. Hivi mke wako ni mtu wa design gani? Ni ulimuoa kusema labda ni shape ya nyumba? Ulioa awe daladala? Au inakuwaje? Bwana napita pale kwenye nyumba ya Chamsauza Blue pale. Umeona? Nimemkuta mke wako anaingia ndani. Kusema ile nyumba ina duka hapana. Kusema anauza maji hapana. Kusema labda ile nyumba labda ni guest, sidhani. Lakini kaingia nini? Ina maana sasa mke wako malaya. Nakuchana wewe mwanaume mwenzangu, we mwana. Nani wanasemaga nini ile? Ndugu. Yeah.
Yaani Kingoi, mke wangu anasema malaya.
Ndio. Nimemwona kaingia ndani kwenye kanyumba kambati ka sauzi kali kama kamgongo wa tembo. Ndio nimemkuta anaingia mule. Katafuta nini? Hem, tufikirie hapo wenyewe. Watu wazima nadhani ukifikiria mwenyewe unajua tu kwamba ameingia kufanya nini. Tusichanganue bana.
Unajua Kingoi? Hapa sasa ndo naanza kupata picha. Mke wangu anatembea,
Bwana msauzi yule pale. Ndio nimemkuta pale anaingia ndani. Sasa po
mke wangu akunifanyia mambo haya mimi.
mkeo. Wai inakuaje anakufanyia mambo kama haya? Sasa ina maana umlizishi au samahani Duli. Samahani.
Oh.
Samahani Duli. Mimi sina mengi ya kuongea. Bwana mlifikirie, alafu sasa umwambie mkeo aachane na mwenyewe utajiongeza. Duli utu uzima dawa. Wewe mwenyewe unajua uingilie wapi utokee wapi. Hapo tu. Rekebisha Duli. Maisha haya. Jela. Oh, jela. Duli jela. Angalia. Oh.
Hivi kweli mke wangu anifanyia mambo haya? Yaani nikajua hizi habari za uongo, lakini kumbe mpaka huyu Kingoi.
Shangazi. Shangazi.
Nipo huku.
Vipi tena?
Kaa chini.
Marahaba. Hivi wewe Datu, kwa nini unanizalilisha mimi?
Nakudhalilisha shangazi?
Mimi unataka sura yangu nikaiweke wapi? Unanizalilisha mimi. Jana Lecho kaja hapa, kanitukana vya kutosha. Kwa sababu wewe unatembea na mume wake. Kwa sababu gani lakini? Hiyo tabia imeanza lini? Eh? Kwa nini unanifanyia hivi? Na kwa nini mimi sura yangu unavyoiona nitaiweka wapi? Alafu wewe sasa una mume wako. Kwani wewe mume wako kutimizie? Anakunyima kitu gani? Kula unakula mtoto wa kike. Anakuvalisha, anakuvisha. Shida nini mpaka unatembea na mwanaume wa mtu?
Shangazi, ina maana Lecho kaja hapa kakwambia kwamba mimi natoka na mumewe?
Unachouliza kitu gani usichokijua wewe? Wakati wewe una mume wako. Au wewe mume wako akutoshelezi?
Hivi jamani, Lecho mimi anatafuta kitu gani Lecho? Mbona ananifuatilia? Mbona mimi sipo hivyo mtoto? Mbona nimetulia tu tuli, nimetulia kwenye ndoa yangu. Mbona na hivi jamani shangazi? Akati mimi nimepata taarifa kwa Lecho anatembea na mume wangu.
Leo unatembea na mumeo?
Ndio, ila sije kuambia, nilitamani nije kuambia lakini nikasema hapana, tena mimi nifanyie uchunguzi.
Haya.
Lakini leo hii anakuja kwa Lecho akuja kujiani. Kaja kwako shangazi ili aje kujiani. Maana hapa duniani ogopa sifa hizo mbili chafu kwa mtoto wa kike ukitendewa, ukiwa unafanya. Cha kwanza kuitwa mwizi, cha pili malaya. Kwa hiyo mimi kamwa nizalilishi. Sasa shangazi, mimi hapa naondoka. Huyo Lecho nikimwona ama zake ama zangu naondoka shangazi, nafuata Lecho.
Usiondoke. Hebu kaa chini hapa.
Yaani inaniuma.
Sikiliza mwanangu. Usifanye hivyo unachokifanya. Kama uliweza ulisikia kwamba yeye anatembea na mume wewe, ukaweza kuvumilia. Kwa nini unashindwa kuvumilia hivi? Endelea kuvumilia. Kwanza wewe ni jasiri sana mwanangu. Ni mtoto mdogo lakini una akili za kikubwa. Vumilia mwanangu. Hayo na imani yataisha tu. Tuendelee kuchunguza.
Yaani imewezekaniki, haiwezekaniki mimi Lecho anizulie mambo haya wakati upuuzi wanafanya yeye, lakini anakuja kunizingizia mimi kwamba mimi natembea na mumeo. Sasa mimi yani shangazi, yani
Subiri tuone. Alafu baadaye tutajua tutakufanya nini.
Wewe. Yaani ina maana mimi nimekuita ndani tuongee. Wewe unifaa unakuja hapa kuendelea na shughuli zako, si ndio? Eh?
Yaani kila siku ni maneno hayo hayo tu, maneno hayo hayo. Nataka kitu kipya. Una jipya la kuniambia? Unataka kuniambia nini kwani?
Wewe kutoka na mchuzi.
Eh? Mchuzi. Mimi natoka na mchuzi. Mimi.
Wewe jifanya hujui unachokifanya, si ndio?
Yaani mume wangu umefika mbali. Yaani umefika mbali. Mimi wa kutoka na mchuzi.
Ndio, na nina uhakika kabisa aliyekuja kuniletea hizi taarifa kanihakikishia kabisa wewe unatoka na mchuzi.
Unadhani mimi taarifa zako sizijui? Una mimi ni mpumbavu? Ina maana unajua mimi sijui taarifa zako au?
Taarifa gani? Eh?
Unafanya hayo yote kwa ajili ya kuficha maovu yako. Wewe unatoka na mke wa mchuzi na unayafanya yote haya ili mradi mimi hapa yani unifiche kwenye hayo mambo yako unayofanya, si ndio?
Mimi, hebu rudia tena unasemaje?
Ina maana hujanisikia, unataka nirudie kama tangazo la vifo.
Natembea na mwanamke wa mchuzi. Naona sasa hivi umeanza kunitusi, si ndio? Eh? Hivyo kwa akili yako mimi naweza nikatoka mwanamke wa mchuzi? Eh?
Ina maana hujui unachokifanya. Unajua unachokifanya, ila unataka mimi niwekwe nyuma hayo mambo yako, si ndio?
Hizo habari umezipata kwa nani? Eh?
Kingoi.
Kingoi?
Ina maana hujasikia
Okay, sawa, nishajua. Nyie kuna kitu hapa katikati, kati yako wewe na hao akina Kingoi.
kitu gani?
Kuna kitu hapa katikati na nitafuatilia, nitajua nini cha kufanya.
Kiwango.
Be.
Vipi, naona upo na kilongalonga mwenyewe una peruzi peruzi.
Ndo mambo ya mjini mume wangu.
Unajua leo nimeamua kukaa na wewe mke wangu. Tukae tuzungumze. Kulikoni? Kuna jambo lolote?
Na nilienda kwa wewe mwanamke wako.
Mwanamke wangu?
Haujui?
We zombi. Nimekuwekea kidogo kolasi hapa. Haya, mwanamke wangu huyo mwanamke gani?
Lecho.
Lecho? Mke wangu tafadhali. Mimi ninachojua hapa sina mwanamke yote zaidi ya wewe mke wangu. Unaponiambia tu mke wangu Lecho, hapo nakuwa sitofahamu. Na mimi sina kabisa mambo hayo. Unanijua mimi mume wako.
Eti
Sio mtu wa kurukaruka. Nimempata wapi Lecho?
ila ningemkuta. Sijui.
Sasa kwa taarifa yako, mimi mwenyewe nimekaa hapa kwa sababu nimekuona umeshika tama na mimi na jambo langu.
Jambo gani?
Ehe. Mimi nikwambie kitu kimoja. Huko kutoka kwangu huko siku nyingine nikitoka kwenye matofali, nikija nyumbani huko sifanyi vizuri kwenye tendo la ndoa, sio kufanya wewe kwenda nje kunyung'unywa. Sawa? Wewe kutoka na Duli kwa sababu kafanana na msanii jina lake
Duli?
Hiki Duli unjui.
Mimi?
Ina maana mimi kukosa kwangu siku moja moja kufanya tendo la ndoa humu ndani ndio utamu wangu naenda kuchukua kwa bwana Duli. Unaenda kunyung'unywa tena nasikia kutwa mara tatu kama Adex.
Mume wangu. Wakati mimi najua kabisa ndo msaliti, unatembea na mwanamke Lecho na rafiki zako ndio wamekuja kuniambia hapa.
Wewe nani kakwambia hivyo? Rafiki yangu gani aliyokuambia wewe kwamba mimi natembea leo?
Si wale marafiki zako mawili, mmoja anavaa litenge, mmoja naye lina minyonyo kama kichaa. Imekuja hapa ikaniambia umbea mimi.
Nishajua fighter huyo na mwenziwe ndio alikwambia wewe.
Huyo huyo.
Kumbe wale wanajifanya wazee wa ubuyu, wazee wa kudownload, wamenidownload hadi mimi.
Hebu subiri mume wangu. Wewe nani kakwambia mimi natembea na wewe?
Hao. Mimi wale marafiki zangu wamekuja wameniambia, na ninavyojua wale wazee wa kudownload hawakosi jambo na hawagi na mambo yao pepesi pepesi. Wakisema jambo ujue limenyooka.
Hapo wakisema jambo limenyooka. Kwa hiyo hapo alichoniambia mimi ni kweli.
Na mimi ulichoniambia basi kweli. Sasa hapo mke wangu nimepata kitu. Acha mimi niende hivi. Nikirudi nitalifanya jambo. Sawa eh?
Sawa.
Nikuleta hivyo mke wangu. Big Bomb. Ah we, naijua hiyo. Ukiletwa Big Bomb ukinyonyonya mdomo ukiwa mwekundu mtu akipita mke wangu. Bwana pika kwa kisambu maana kikilala iko bwana mke wangu inakuwa kizuri kweli na kipolo.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Usinune nune utazeeka.
Sawa mume wangu.
Eh.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo bi mkubwa.
Marahaba, hujambo? Vipi?
Wazima. Si wazima. Mbona ungeukia huko vipi babu?
Hamna.
Eh?
Wewe tu mwambie tu alikuwa
Unajua mama bwana,
anakupenda.
si katika pita pita zetu bwana. Umeona mchuzi bwana alitugea kazi. Hapo mbele tulikuwa tunafetua nani matofali hapo. Tukaona sio swala, ngoja tupitie hivi na huku napo tuna jambo letu. Mwambie ana shida huyo kijana. Mwambie bwana bi mkubwa bwana.
Sisi tulikuwa tunapita tu hapa kama alisema yeye anakupenda, ndio mimi nikamwambia basi twende. Anataka
Hajamalizia.
ana mimi kwa muda huo sema huyo.
Hajamalizia. Huyu bwana unajua huyu chizi.
Hebu niambieni kilichowaleta.
Kwa sababu moyo umeona akili zake kidogo, huyu alikuwa chizi huyu. Umeona huyu chizi. Naomba unisikize mama. Bi mkubwa. Unajua bwana mama bwana, si katika mtaa huu tumezunguka kuangalia tukaona piskali yetu bwana mtu fulani.
Pagumu hapo. Kiskali.
Kwa hiyo mama, si kusema ukweli bwana, si tunakupenda, tunahitaji kukuona.
Eti nini?